Kama ulisikia Gomez mwenyewe aliwaita wachezaji wake watatu, alizungumza nao, aliwaambia bana, nyie wote ni top strikers kwenye team, kuna muda lazima acheze mtu mmoja. Kwa hiyo akiwa na pango mmoja, you have to take it kwamba kuna mtu lazima aanze, hamwezi kuanza wote kwa pamoja kwa sababu za kiufundi. Kwa hiyo kimchezaji ambaye ni mshindi hawezi kufurahi kuanzia bench kikawaida. Kwa hiyo lazima atanyongea kwa sababu anatokea bench. Lakini kuna mtu ambaye anaanza, na tumeona muda mrefu akimwamini sana Mugalu kwenye timu yake kutokana na namna anavyotaka kumtumia. Issue ya Mugalu, akianzishwa Mugalu, watu wa Simba wanazungumza sana kuhusu Meddie Kagere, siwalaumu kwa sababu Meddie Kagere kabla Mugalu kuja amesha approve kila kitu. Msimu wa kwanza alikuwa top scorer kwenye VPL na alifunga mabao muhimu tu kwenye michezo yao ya CAF. Msimu wa pili pia akawa top scorer VPL, lakini pia kwenye michezo ya mtoano mpaka hatua ya makundi wanatoka na ile robo finali, ni mtu ambaye tayari alishafunga goli 7 kwenye ile michuano. Kwa hiyo wamesha prove kila aina ya kitu, kila aina ya mfumo na walimu tofauti walipita, wote walibaki na Meddie na Meddie aliendelea kuwasha. Kwa hiyo watu wanajua uwezo wake. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona hayupo kwenye timu akiwa bench, mashabiki wa Simba wana question kwa nini aanze. Lakini si rahisi sana. Kitu nilichosema kinamchanganya mwalimu ni ile performance ya wachezaji. Meddie Mugalu ana perform mwalimu anavyoona, lakini Meddie Kagere naye akiingizwa ana perform the way mwalimu anavyoona. Mechi ya Kagera tuliona the way alivyorudisha timu mchezoni kwa kufunga mabao yake yale. Lakini kwenye mchezo wa nyuma Bocco aliingia alifunga bao muhimu dhidi ya Mwadui la kichwa. Lakini Bocco tena kwenye surprise package mechi ya Kaizer Chiefs alipiga bao 2, akawa mchezaji bora wa CAF wa wiki, akaingia kwenye kikosi bora cha CAF cha wiki. Hiyo ni performance kubwa. Lakini Meddie Kagere hakuingia kwa sababu ile issue za sub kama ambavyo ilielezwa. Lakini baadaye Meddie Kagere alipiga goli hapa katikati hizo za Kagera nilikwambia, na jana ameingia amefunga. Mugalu alifunga pia michezo ya nyuma na ikiwemo ile ya Kagera round ya kwanza waliposhinda 3-1, Mugalu alipiga bao 2. Sasa mwalimu una mifumo tofauti na mchezo unakuhitaji kucheza style tofauti na una wachezaji ambao wote wana fit tofauti tofauti kwenye hayo mahitaji.
Okay.
Kwa hiyo obvious lazima aidha waanze na mmoja, wawili wasubiri. Ni kitu cha kikawaida kwenye ufundi ambacho hakina simanzi. Simanzi inaweza kawa kwa shabiki ambaye anampenda sana mchezaji mmoja na si mwingine. Kwa hiyo asipomuona huyu anaweza aka question.
Okay.
Ni mambo ya kishabiki. Lakini kwa jicho la kiufundi hiyo huwa inatokea. Kuna kipindi Real Madrid walikuwa na Benzema kama striker namba 1.
Aha.
Alikuwa anafunga sana Karim Benzema. Lakini kwenye bench alikuwa anatokea Morata. Msimu unamalizika alikuwa na goli 20 akiwa anatokea bench 22.
Alvaro Morata 22 bwana.
Alikuwa anatokea bench. Si unanielewa? Unaweza kusema kwa sababu ya age alikuwa mdogo, unaweza kusema kwa sababu alikuwa striker chaguo namba 1. Lakini watu walikuwa wanasema kwa performance ya udogo, kwa nini asiwe anaanzishwa ili haya magoli yawe mengi? Kwa sababu ya timing yake, lakini alifunga. Kwa hiyo ni namna mwalimu unavyoweza kuwazungusha. Mimi sitaki sana kuingia kwenye mkumbo wa filimbi. Ah, mbona huyu acheze? Ah, kuna the way naona mahitaji. Kwa mfano juzi kila siku tunaongea mahitaji ya mwalimu, hususan michuano ya CAF. Kucheza away dhidi ya AS Vita, alikuwa na game plan yake ya kutaka timu kujilinda. Kwa hiyo timu kujilinda, it means unacheza sana kwenye box lako. Kutoka kwenye box lako mpaka kwa mpinzani kuna umbali mrefu sana, almost mita 60. Ili kuweza kufika kwa mpinzani kwa haraka, huwezi kuburuza pasi kwa sababu mpo wachache. Unahitaji kupiga pasi moja ndefu. Kupiga ndefu anatakiwa mtu aipate kwa usahihi wa kuituliza, lakini na control kubwa kuiweka chini na kukaa nao almost sekunde 2, aidha kulia ama kushoto mwa uwanja, aidha katikati. Wakati wenzake wanamsogelea anawaachia, yeye anarudi kwenye box kujoin mashambulizi. Hiyo kazi kubwa ya Mugalu. Na akienda pembeni unaona ni faida, anaacha hole kubwa sana. Miquissone anaingiza miguu, Chama anaingiza miguu, Morrison anaingiza miguu, wenzake wanafunga. Timu inapata matokeo. Mwalimu anaona yes, game plan yangu leo Mugalu amenisatisfy. Kwa hiyo amekuwa akimtumia hivyo, huwezi kucomplain. Mechi ya Al Ahly away, hiyo style ilikuwa ya mchanganyiko. Kuna muda Simba alikuwa na hold, lakini mbele alikuwa Meddie Kagere. Akipigwa mpira wa juu, unaona kwanza ni shida kwenye kuugusa kwanza, lakini pili hata kwenye kuihold, kuicontrol, footwork yake si bora kuliko Mugalu kwenye mipira ya juu. Ulimuona ana haha na mipira juu haikai. Baadaye akaingia Mugalu. First touch yake ya kwanza ni area duo. Ya pili tena area duo mpaka akamgusa kipa, ikabidi atibiwe pale kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana kwenda juu. Kwa hiyo mwalimu aliweka wote wawili baada ya kuona formation imechanganyika. Mipira inakuwa mirefu na mkosa mtu wa kuhold, lakini pia baadaye Simba alikuwa anacheza mpira mkubwa, possession kubwa kwenye uwanja wa Al Ahly. Kwa hiyo akaona anahitaji pia kwa kuwa na Meddie. Walicheza wote wawili kwa mahitaji ya kiufundi. Sasa ameongezeka Bocco, anakuja kwenye fitness.
No.
Bocco ana style ya Mugalu, ana style ya Meddie.
Yaani Bocco ana vitu vyote viwili.
Bocco akiwa mrefu ana hold mipira ya juu vizuri, ana control. Kuitunza ni shida kutokana na fiziki yake. Inaweza kumpa shida. Lakini Ni mzuri kwenye kucheza nyuma striker, kumruhusu striker mwingine kucheza, yeye akajoin mashambulizi ya nyuma kwa kugusa build up za nyuma, na ni mzuri pia kuachia kurudi kwenye box at the same time, kama ambavyo unaona mabao yake aliyoyafunga dhidi ya Kaizer Chiefs, alikuwa striker wa pili, lakini yeye ndiye ambaye anaonekana kuwa mwisho kuliko Mugalu pale kwenye box. Lakini at the same time ukiwa na Meddie kama goli aliyofunga jana, sitaki kuamini angekuwa either Bocco au Mugalu angefunga, kwa sababu Meddie anachanganya miguu haraka ya speed kwenye kuchomoka, na kama uliona yule beki alimzidi, lakini yeye ambaye alicharge alimfuata akamlalia kidogo, kwa sababu yuko physical kuliko wenzake, akaweza kufunga bao kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mwalimu wa Simba kwake ni furaha, ana options za striker watatu ambao wanampa vitu vingi anavyovitaka. Nani anaanza nani aanzi inategemea na game plan. Ila mashabiki huwezi kuwazuia kuzungumza kwa sababu wanawapenda hawa watu. Kama Meddie Kagere ni kipenzi chana sana cha mashabiki.
Mzee na ile style yake ya kushangilia namna hii, mkono analiweka juu hapa.
Ehe. Yes, Bocco ni nahodha, anafunga sana magoli muhimu. Sasa hizi tunamzungumza Dube anaongoza goli 14. Meddie akiwa na michezo yake 31 kwenye michuano yote amefunga goli 14. Bocco yeye amecheza michezo 24 ana goli 14.
23, 16, 16.
23 ana goli 14 michuano yote. 16 michuano yote. Mugalu michezo 22 michuano yote goli 11. Kwa hiyo unaona mwalimu ana utajiri wa strikers.
Oh yeah.
Anawatumia kulingana na mahitaji ya kimchezo.
Kwa hiyo.